Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa KHAIRIYYA Online TV, kwa mara nyingine tena, kama ambavyo kwamba tulikutaarifu kuanza vipindi vyetu vya matunda ya Ramadhani, ambapo kwamba leo katika meza yetu ya KHAIRIYYA Online TV tunaye mushrifu mkuu wa taasisi ya Mawa Al-Islamia SHEIKH KASSIM SAIDI almaarufu Kishki wa Tanga, ambaye huyu atakuja kutueleza mambo muhimu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na namna ya kuichunga somu yetu. Na haya yote yatakuwa yakujia kuanzia siku ya Jumamosi, Jumapili na Jumatatu, alafu siku ya Jumanne tutarudi mezani kwa ajili ya kujibu maswali ya wale wote ambao kwamba watauliza kuhusiana na kipindi hichi. Na maswali yote yataulizwa kupitia namba hiyo ambayo kwamba inapita hapo katika skrini yako. Kwa WhatsApp waliokuwa nje ya nchi ni +255 166 959, lakini vile vile kwa SMS za kawaida ni 0622 166 959. Namba iko hapo kwa wale ambao kwamba watauliza maswali. Hivyo bila ya kupoteza muda, leo ni siku nyingine ya Jumapili ambayo kwamba tupo katika somo ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa tunakuletea kipindi kutoka kwa SHEIKH KASSIM SAIDI almaarufu Kishki wa Tanga. Bila kupoteza muda, ustaz, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu katika meza yetu ya KHAIRIYYA Online TV, ambapo leo tutaeleza siku ya Jumapili kipindi cha faida ya Ramadhani, na baada ya hapo basi tutasubiri siku ya Jumatatu kuendelea kuwapa watazamaji wetu vitu vizuri. Kwa bila kupoteza muda, nikukaribishe katika viwanda hivi uweze kutupa kile ambacho kwamba umekiandaa, lakini bila kusahau wadhamini wetu wanaotupa nguvu hapa ni Shani Stationery pale kwa Minji, bila kuwasahau Kim Media Production na wale Watercom Company Limited, maji mazima ya afya na vinywaji mbalimbali kutoka pale. Kwa hiyo tuko pamoja nao mwanzo mpaka mwisho wa vipindi hivi. Ustadhi, karibu katika meza yetu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa huwa mustahiqu lilhamdi wath-thana'i wa nasta'inu bihi fi sarra'i wa dharra'i wa nastaghfiruhu lima yuqarribuna ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nusalli wa nusallimu ala afdal mab'uth lil alamin sayyidina Muhammad alladhi ja'ana bikitabin ghayra munsarami wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ikhwatul a'izza almustami'una alkiram, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu mnaonisikiliza katika kipindi adhimu kama hiki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia afya njema tukaweza kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wako wengi miongoni mwetu walitamani kwamba nao wataingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lau kulipata kumi la kwanza au wiki ya kwanza au kuipata siku ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Allah kawaondosha katika mgongo wa ardhi, na wengine wako hospitalini ni wagonjwa wanaumwa. Kwa hiyo mimi na wewe kuipata afya hii, ndugu yangu nisikiliza, ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haweze kutujalia tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tupate natija na malipo na thawabu zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu mnaosikiliza, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ya nne katika nguzo tano za Kiislamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kafaradhisha mwezi huu kufungwa kwake, watu waufunge kwa aya Mwenyezi Mungu aliyoeleza katika sura ya pili, baada billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta kufaradhisha mwezi mtukufu wa Ramadhani juu ya waumini, Akaleta khitab ya waumini, kwa sababu wako Waislamu na wako waumini. Huwezi kuwa mu'min mpaka uwe Muislamu, lakini si kila Muislamu ni mu'min. Kwa hiyo wakati Mwenyezi Mungu alipokuwa anafaradhisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, khitab aliyoleta hapa alikuzungumza na waumini, kwa sababu waumini wako tayari kutekeleza maamrisho ya Allah Azza wa Jalla na wako tayari kukatazika na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam. Neno kutiba ni fi'lu majhuli ambayo asili yake ni kataba. Kataba katika lugha ina maana ya kuandika, lakini inaweza ikaama kwenda kwenye maana mengine bisiyaqil kalam. Kwa hiyo hapa neno kataba au kutiba imekuja kwa maana ya faradhi, kwamba Mwenyezi Mungu asema kutiba alaikumus siyam, kumefaradhishwa juu lenu nye waumini kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama kulivyofaradhishwa wale waliopita kabla yenu, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwafaradhisha kufunga waliopita kabla yenu. Ndugu zangu katika iman, ingetosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutueleza kwamba kutiba alaykum siyamu la'allakum tattaqun, lakini kwa nini amezungumza kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kumefaradhishwa juu lenu kufunga kama walivyofaradhishwa umma uliopita kabla yenu. Ulama wa tafsir katika nukta hii, katika aya hii, kipande hiki cha kwanza, wanatueleza kuna hikima tatu ndani ya aya hii. Hikima ya kwanza kutuambia kwamba tumefaradhishiwa sisi kama walivyofaradhishiwa umma uliopita. Ulama wanatueleza nukta ya kwanza hapa kuna taukidu lilhukmi, kuna kutilia mkazo hukumu hii ya saum, hukumu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ionekane ibada hii ni nzito, kwa sababu waliotangulia waliifanya ibada hii kama ambavyo nyie mnafaradhishwa ibada hii. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, nukta ya kwanza ni kutaka kutilia mkazo, kupa nguvu, kutilia uzito ibada ya saumu. Ndugu zangu, saumu ni ibada kubwa, ni ibada ambayo ina uzito ndani yake, ni ibada ambayo ina thawabu. Na ndio Al-Imam Ibn Qudama akaeleza kwamba yani mambo matatu siku ya Kiyama mizani haitoweza kupima uzito na ubora na utukufu wa thawabu zilizomo katika mambo matatu hayo. Katika mambo matatu hayo ni saum, na ndio bwana katika hadithi kudusi Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba asaumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni ya kwangu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzito wa saum, thawabu zinazopatikana katika saum, siri ya saum hakuna anayejua isipokuwa ni mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malipo yake pia hakuna anayejua isipokuwa ni mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo saum iko katika ngazi ya juu kimalipo na uzito wake na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Ndio sababu Mwenyezi Mungu alipoileta kuifaradhisha akapigia mfano kama walivyofaradhishwa waliopita kabla yenu. Nukta ya kwanza ni kutaka kutilia mkazo na uzito ibada hii ya saumu. Lakini nukta ya pili, ulamaa wanatueleza kwamba ni targhibu fil fi'li, ni kutaka kutia mapenzi katika utendaji wake, katika utekelezaji wake, watu waipende, kwa sababu kuna watu walifunga na walifaradhishiwa waliopita, basi na sisi nasi tutiwe mapenzi juu ya ibada hii ya saumu, ili tuweze kuipenda saumu, tuweze kuifunga na tuipe kipaumbele. Na ndio kaona kwa sababu ya mapenzi ambayo Allah kayaingiza ndani ya saumu, mtu aweza kuwa labda haswali katika miezi iliyopita, anafanya mabaya, anafanya kila kitu, afanye ibada yoyote, lakini kwa mapenzi ya saumu, kwa raghaba iliyopo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Muislamu yule au muumini yule anaacha vyote, anaingia katika ibada kwa mapenzi ya kidhati kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini nukta ya tatu, ulama wanatueleza kwamba ni tatyibu linafsi, ni kuitengeneza nafsi. Lengo la tatu au hikma ya tatu Ni kutaka hizi nafsi zitengenezwe kutokana na maovu ambayo yamebebwa na nafsi hizi, kwa sababu asili ya nafsi ni kuamrisha mambo maovu, kama Mwenyezi Mungu anaposema inna nafsa la ammaratun bisu'i, hakika ya nafsi ni yenye kuamrisha mambo maovu. Namna gani itatengenezwa nafsi? Ndio ikafaradhishiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kufaradhishiwa kwake ikaambiwa kwamba kama ambavyo mmefaradhishiwa nyie nafsi zenu ambazo zimefaradhishiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga nyie waumini, ndio hivyo hivyo waliofaradhishiwa umma uliopita. Na saumu ni ibada ambayo inaweza kuitakasa nafsi, inaweza kuitengeneza nafsi, kwa sababu katika hikaya kuna hikaya ambayo alitoa al-Imam Abu Laithi katika kueleza masala haya ya kuitengeneza nafsi. Anatueleza Abu Laith, hii ni hikaya. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipoiumba akili, akaiambia akili olekea na unyenyekee. Akili ikatii, ikamtii Mwenyezi Mungu, ikanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Akaiuliza akili, ni nani wewe na mimi ni nani? Mwenyezi Mungu akaiuliza akili, ni ipi nafasi yako na mimi nafasi yangu ni ipi? Akili ikamwambia Mwenyezi Mungu, anta rabbi, wewe ni Mola wangu, wa ana abduka dhaifu, na mimi ni mja wako mnyonge. Kwa hiyo akili nini? Akili iliweza kutii. Lakini cha pili, Allah alipoiumba nafsi akaiuliza, man anti wa man ana, wewe ni nani na mimi ni nani? Nafsi ikamwambia Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni wewe na mimi ni mimi kama nilivyo. Allah akaingiza katika adhaba ya moto, katika riwaya miaka 100, riwaya nyingine sema katika mwaka mmoja. Alipoingiza katika moto kuiadhibu nafsi akaitoa. Alipoitoa akaiuliza, wewe ni nani na mimi ni nani? Nafsi ikajibu majibu ya kwanza kwamba wewe ni wewe na mimi ni mimi. Allah akaingiza katika moto wa njaa mwaka mmoja, katika mateso ya njaa mwaka mmoja. Alipoitoa akaiuliza, man anti wa man ana, wewe ni nani na mimi ni nani? Nafsi ikamwambia Mwenyezi Mungu, ikakiri kutokana na mateso ya shida ya njaa, ikakiri nafsi kwamba wewe ni Bwana wa viumbe na mimi ni kiumbe dhaifu, sina uwezo mbele yako. Allah akauchukua mwezi mtukufu wa Ramadhani kuufaradhisha katika umma ili kuweza kuzitengeneza nafsi na kuweza kuzilainisha nafsi ili zipate kupata lengo, ziingie kwenye lengo la kufaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, aya hii bado tuko katika nukta hii ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu aliposema kumefaradhishwa juu lenu kufunga kama kulivyofaradhishwa umma uliopita. Ukiangalia hapa katika aya kuna tashbihi, kama kutiba alaikum. Ulama wa tafsir wameipeleka tashbihi hii katika nyanja tofauti. Wamekhtilifiana kwamba tashbihi hii, je, waliopita, umma uliopita walifaradhishiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani au ni miezi mingine? Au faradhi hii ni faradhi gani ya somu waliofaradhishiwa? Ukiangalia katika tafsiri ya al-Imam Alusi anasema kwamba tashbihi hii, anasema yarji'u, inarudi hii tashbih ila alwaqti, katika wakati, kwa maana kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ulifaradhishiwa umma uliopita kabla yenu. Na ndio kaona katika hadithi iliyoona katika tafsiri ya al-Imam Qurtubi anaeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba Mwenyezi Mungu alifaradhisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Musa na Isa na kaumi zao na watu wao, isipokuwa wakazidisha siku 10 baada ya mmoja kuumwa na kuweka nadhiri kwamba atafunga siku 10, zikazidishwa siku 10, wakaja kuzidisha siku 10 nyingine zikawa ni siku 50. Lakini faradhi waliofaradhishiwa kwamba alikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nyakati hizi ambazo au masiku haya ambayo tumefaradhishiwa sisi ndivyo ambavyo walifaradhishiwa umma uliopita kabla yetu, katika al-Imamu Qurtubi namna anavyotueleza. Lakini pia katika baadhi ya wanazuoni kama Ibn Qudama na al-Imamu Baghawi na al-Imamu Tantawi wanasema kwamba tashbihi hii inarejea katika sifa. Maana ya sifa, sifa ya kufunga manake ni kuacha kula, ni kuacha kunywa na kuacha vyote vile ambavyo vinafunguza. Kwa hiyo na wao walifaradhishiwa yani kufunga kwa kuacha kula, kuacha kunywa na vyote ambavyo vinafunguza Kama ambavyo mmefaradhishiwa nyie, mmefaradhishiwa nyie saumu hii ni kama ambavyo walifaradhishwa umma uliopita kabla yenu. Lakini baadhi ya wanazuoni nao wanasema hii tashbih inarudi katika ujub, katika wajib wa saumu, kama ambavyo kumewajibishwa kwenu kufunga, ndivyo hivyo hivyo walifaradhishiwa umma uliopita katika nyuma zilizopita. Ndugu zangu katika imani, mnaoniangalia, mnaonisikiliza, kwa nukta hii kwanza tuchukue uzito wa saumu namna ilivyokuwa nzito, na mimi nishilie hapa ili insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia niweze kuja kueleza lengo la kufaradhishiwa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au makusudio ya kufaradhishiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bihadha alkalami albasit arju minkum afwa wa aqulu lakum assalamu alaykum wal afwa minkum.
Mashallah, kutoka kwa SHEIKH KASSIM SAIDI almaarufu Kishki, huyo amemaliza nafasi ya kwanza kwa namna hiyo, ambapo kwamba leo ameelezea namna hivyo alivyoeleza. Lakini insha Allah kesho siku ya Jumatatu tutakapokutana hapa katika kipindi chetu hichi, basi atakuja kueleza lengo la somu kwa mujibu wa aya za Qur'ani na wanawazuoni walivyoikhtilaf pamoja na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nisiwe na mengi, huu utakuwa ni mwisho kwa siku ya leo ya Jumapili, lakini kesho Jumatatu biidhnillah tutakapokuwa tumekuja basi tutaendelea na masuala mazima ya kuelewa lengo la somo na tutakusanya maswali yetu yote. Kila ambaye kwamba atakuwa na swali la kuuliza kuhusu kipindi hichi atatumia kwa SMS namba hiyo 0622166959, lakini kwa WhatsApp namba +255 622166959 kwa waliokuwa nje za nchi watatuma kwa WhatsApp kwa njia hiyo, na maswali yatakusanywa tu siku ya Jumanne. Kwa hiyo nisiwe mwingi wa maneno, wadhamini wetu ni wale wale Shani Stationery, Kim Media Production pamoja na Watercom Company Limited. Nyuma ya kamera ninaye director wangu Jumaa Amri Ndosho almaarufu Soreini, bila kumsahau Abubakar Tandiko. Hao ndio ambao kwamba wanaifanya kipindi chetu kang'aa na kuwa kizuri kabisa. Kwa hayo machache, tukutane kesho Jumatatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.